Mbele yenu nimesimama leo kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini nimesimama hapa kwa jambo moja tu. Kwanza kutekeleza kutumia haki ya kikatiba kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini la pili, kama katiba inavyotaka mtu ana uhuru wa kuchaguliwa au kuchagua, na kama ambavyo chama chetu kimeanza mchakato wa kumpata mgombea ndani ya chama. Kwa hiyo mimi nimejitokeza ili niongee na wananchi ni kitu gani nitakifanya kama chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha katika historia ya nchi yetu. Kama nilivyokwisha dokeza siku chache zilizopita, leo natangaza rasmi nia yangu ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tayari kwa mujibu wa katiba na taratibu za chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nimewasilisha taarifa rasmi ya kuomba kuteuliwa na chama chetu kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mosi, kwa nini ninautaka urais wa Tanzania? Ndugu wananchi, nimesukumwa na jambo moja la msingi kutaka kuwania nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi wa taifa letu. Nataka kuongoza mageuzi makubwa ya kiutawala, kiuchumi, kielimu yatakayoleta maendeleo makubwa na ya haraka yaliyojumuishi na endelevu kwa manufaa ya siasa, manufaa ya sasa na ya Tanzania ijayo. Ndugu wananchi, viongozi makini huota na viongozi bora hubeba maono ya aina ya nchi wanayokusudia kuijenga. Ndoto yangu ni kuitoa Tanzania katika orodha ya nchi maskini sana duniani na kuipa mwelekeo sahihi wa kifikra, kiutawala na kisera utakayowezesha kuja kuwa miongoni mwa nchi zenye maendeleo makubwa kabisa duniani. Ninayo dhamira ya kweli na maono sahihi na uwezo wa kutosha kuongoza vema taifa hili kulifikia ndoto hii kubwa, naam, ndoto yenye maendeleo ya uhakika. Ndugu wa Tanzania, upo ubishani mkubwa kuhusu hali ya maendeleo ya nchi yetu. Mara zote wenzetu CCM wamekuwa wakitamba kuwa wamefanya mambo mengi sana tangu tupate uhuru na kwamba nchi yetu imeendelea kwa kasi sana. Sote tumesikia jinsi ambavyo taifa limekuwa likiaminishwa kuwa tuko vizuri, licha ya kuwa hali ni tofauti sana na vile inavyosemwa. Ndugu wananchi, tunapokwenda kuchagua viongozi wapya wa kuongoza nchi yetu, ni muhimu tukamaliza ubishi uliopo kuhusu maendeleo yetu. Ni lazima kila Mtanzania akaelewa vizuri maendeleo ni kitu gani hasa, ili sote tuweze kuchagua watu wanaoweza kutuletea maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Kwa tambo na imani potofu zinazojengwa na viongozi wa CCM kwamba eti nchi yetu imeendelea, na lazimika kutoa tafsiri na tathmini sahihi kuhusu kukwama kwa maendeleo ya nchi yetu. Namba mbili, kukwama kwa maendeleo ya nchi yetu. Na hapa naomba wananchi mnisikilize kwa makini. Ndugu wananchi, naomba kila Mtanzania nielewe vizuri. Hoja yangu si kwamba hakuna hata kitu kimoja kilichofanywa na utawala wa CCM, bali ukweli ni kwamba chini ya serikali zote za CCM nchi yetu imeendelea kusuasua kimaendeleo kwa muda mrefu, imepoteza mwelekeo na kushindwa kabisa kupiga hatua kubwa na mpya za kimaendeleo. Ndugu wananchi, kimsingi mambo yote ambayo CCM imekuwa ikiyataja kuwa ndiyo maendeleo bado hayalingani hata kidogo na wingi wa rasilimali za nchi yetu wala muda mrefu zaidi ya nusu karne ambapo CCM imekaa madarakani. Aidha, mambo mengi kati ya yale yaliyofanyika chini ya CCM bado hayana hadhi hata kidogo ya kuitwa maendeleo. Mengi ni utatuzi wa kero na matatizo madogo madogo na ambayo yamekuwa yakijirudia rudia tena mara kwa mara. Yaani CCM wamekuwa wakitatua matatizo madogo madogo, Shule inafumuliwa, inawekwa bati nyingine, wanasema ni maendeleo. Daraja linabomoka, linajengwa lingine, wanaita ni maendeleo. Ndugu wananchi, miaka 53 baada ya uhuru, bado nchi yetu ipo pale pale pa siku zote. Bado Tanzania ni moja ya nchi maskini kabisa duniani. Uchambuzi wa Benki ya Dunia kuhusu utafiti wa mapato na matumizi ya kaya, Householding Budget Survey wa mwaka 2018 unathibitisha kuwa zaidi ya nusu ya Watanzania bado wanaishi katika umaskini wa kipato cha chini ya dola 1.90 kwa mtu kwa siku, kwamba bado wananchi wengi hawawezi kumudu hata mahitaji ya msingi ya kimaisha ikiwemo chakula, mavazi, malazi na matibabu. Ndugu wa Tanzania, ushahidi kuwa nchi yetu ipo nyuma na imekwama sana kimaendeleo ni mwingi sana. Naomba Watanzania wote mfahamu kuwa wakati tunapata uhuru mwaka 1960, Tanzania na Malaysia pamoja na nchi zingine za mashariki mwa bara la Asia alimaarufu kama East Asian Tigers, kama Korea ya Kusini, Singapore, Thailand, Hong Kong na Indonesia zilikuwa katika kiwango cha sawa na maendeleo na idadi ya watu leo miaka 59 baada ya uhuru. 961 wakati tunapata uhuru kutoka kwa mkoloni, Tanzania na Malaysia zilikuwa karibu sawa kwa idadi ya watu na kwa wastani wa pato la kila mtu, yani GDP per capita, wastani wa pato la kila Mtanzania ulikuwa ni dola za Kimarekani 319. Wakati tunapata uhuru, wastani wa kila Mtanzania pato lake lilikuwa dola 319. Unaweza ukaconvert hiyo dola kwa sasa. Na wakati wastani wa pato la raia wa Malaysia ilikuwa ni dola za Kimarekani 299. Yani sisi tulikuwa juu zaidi. Lakini hadi kufikia mwaka 2018 wastani wa pato la mtu Tanzania ulikuwa umefikia dola za Kimarekani 1090 tu, wakati Malaysia pato la mtu lilikuwa limefikia dola za Kimarekani 12,109. Ndugu wananchi, hii ni sawa. Ndugu wananchi, hii ni sawa na kusema kuwa pato la mtu nchini Malaysia limeongezeka mara 12 zaidi ya Tanzania, wakati Tanzania inahangaika kufikia hadhi ya nchi zenye uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Tayari Malaysia imeshafikia hadhi ya juu zaidi ya nchi zenye uchumi wa kipato cha kati. Ndugu wananchi, kupitwa na kuzidiwa na nchi hizi tulizokuwa nazo sawa kimaendeleo hakujatokea kwa bahati mbaya, wala umaskini wetu na vipato, ukosefu wa ajira, upatikanaji mgumu wa huduma za afya, maji, kilimo duni na mengineyo mengi yasiyoridhishwa yanakatisha tamaa. Havijatokea kwa bahati mbaya, ni matokeo ya kukosa uongozi bora kutoka CCM, uongozi ambao unatupeleka katika mwelekeo usio sahihi, uongozi uliokosa fikra bora. Umaskini wetu haujazuka. Umaskini wetu haujazuka. Na ukiona nchi tajiri, utajiri hauzuki. Ni fikra sahihi, mwelekeo sahihi. Wazungu wanasema an inch in the right direction is better than a mile in the wrong direction. Kwa hiyo serikali hii ya CCM iko busy without business, haiko kwenye mwelekeo sahihi. Ndugu wananchi, leo CCM haiwezi kabisa hata kidogo kwamba haikwenda kujifunza uongozi bora wa kuiga mikakati ya maendeleo kutoka Malaysia. Wote mnakumbuka. Wala haiwezi kubisha hata kidogo kwamba ule mpango wa matokeo makubwa sasa, Big Result Now, uliandaliwa kwa kuiga Malaysia. Sio kosa kuiga. Tatizo ni kwamba wameshindwa kabisa kutekeleza hata kile walichogerezea kutoka Malaysia. Wote tunajifunza kutoka kwa watu. Big Result ni matokeo ilitokea Malaysia. Serikali yetu ilijaribu kwenda kukopa, wakasahau wao, wakashughulika na hardware, wakasahau soft.
Walizani Malaysia wanahangaika na bodi. Utakuwa mtu wa ajabu sana, unatengeneza injini, unapamba bodi, alafu injini haijakaa tayari. Malaysia wamefika pale kwa sababu walihangaika na software. Right way of thinking, namna bora ya kufikiri, new way of thinking, paradigm shift ndio inahitajika katika nchi hii ili tupeleke kwenye mwelekeo sahihi. Wakagerezea, tukaja na big result, wakabandika kwenye milango na madirisha kwamba big result, matokeo makubwa sasa. Matokeo makubwa sasa hayawezi kutokea kama hardware, kama mawazo yako ni poverty, unawaza kimaskini, unafikiri kimaskini, unatenda kimaskini. Hata ungevaa suti kama ni nguruwe unabaki kuwa nani? Nguruwe. Jambo la tatu, uchumi wa asilimia 7 usiopunguza umaskini. Ndugu wananchi, serikali ya Hapa Kazi Tu nayo imeendelea kujivunia ukuaji wa uchumi ule ule wa asilimia 7. Huu uchumi wa asilimia 7 hujaanza leo. Ule ule wa asilimia 7 ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Yaani tangu wakati wa utawala wa Rais Benjamin Mkapa hakuna jipya tena lililoongezeka katika uchumi wetu wala katika ustawi wa jamii zetu. Ndugu wananchi, miaka 59 baada ya uhuru bado wanawake wengi wajawazito na watoto wanapoteza maisha kila siku kwa sababu ya huduma duni za afya. Bado wananchi wengi wa vijijini wanatembea umbali mrefu kutafuta maji ya kunywa na kutumia majumbani mwao. Bado maelfu ya vijana wa Kitanzania hawana ajira wala matumaini ya kuwawezesha kumudu maisha yao. Ndugu wananchi, tafiti zimethibitisha pasipo shaka kuwa ukuaji wa uchumi wa asilimia 7 ambao serikali imekuwa ikijivunia bado haujaweza kuwapunguzia wananchi umaskini. Kwa mujibu wa uchambuzi wa shirika la ESRF kuhusu ukuaji uchumi usiopunguza umaskini, yani growth without poverty reduction, 0.45 ya bajeti ya miradi yote ya maendeleo haikutekelezwa kabisa katika kipindi cha miaka 5. Ni dhihaka kubwa kwa Watanzania kwa serikali hii ya awamu ya 5 kujiita serikali ya wanyonge. Ndugu wananchi, tunapokwenda katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, naomba kila Mtanzania akumbuke kwamba tayari serikali ya CCM zilishabuni sera na mipango mingi ya kimaendeleo, lakini yote ilishindwa kuleta maendeleo yaliyokusudiwa. Si mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini mkukuta. Mlishawahi kusikia kitu kinaitwa mkukuta? Wala mkakati wa kurasimisha rasilimali za biashara za wanyonge mkurabita. Si mkakati wa kilimo kwanza, wala mkakati wa matokeo makubwa sasa. Si ahadi za maisha bora kwa kila Mtanzania, wala ahadi ya Tanzania ya viwanda. Si hekaya za kasi mpya, nguvu mpya na ari mpya, wala hadithi za hapa kazi tu. Mikakati ya jitihada zote hizo tayari vimeshindwa kabisa kuipatia Tanzania yetu maendeleo ya uhakika. Wenzetu hawa ni mafundi sana. Kila unapokuja uchaguzi wanakuja na ka jambo fulani, mkurabita, ari mpya, kasi mpya, hapa kazi, kwa sababu thinking ya viongozi wa CCM ni miaka mitano mitano. Hawawezi kufikiri beyond miaka mingapi? They don't think about our coming generation. Kwa hivyo vyote vimeshindwa. Ndugu wananchi, kila unaposhindwa mpango mmoja ulioanzishwa, mpango mwingine hutafutiwa kauli mbiu na vibwagizo vya kuwalaghai upya wananchi. Hakuna jipya tena ambalo serikali ya CCM inaweza kufanya katika nchi hii likafanikiwa. Uzoefu wa CCM ni kushindwa. Umahiri wa CCM ni kutoa ahadi hewa na kushindwa kuzitekeleza. Udhaifu wa CCM ni kukosa dira na mwelekeo sahihi wa kushughulikia maendeleo ya nchi yetu. Uwezo wa CCM umeishia kwenye kushughulikia matatizo na kero ndogo ndogo ambazo hata baada ya kutatuliwa kwake bado hakufanyi kitu kikubwa kuwa na maendeleo makubwa. Ndugu wananchi, kama walivyosema wahenga wetu, la kuvunda halina ubani na kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Nimeamua kujitokeza kuomba fursa ya kupitishwa na Chadema kuwania urais wa nchi hii. Panapo majaliwa niwe mchukuzi wenu. Sasa nataka nizungumzie sahihi Tanzania ninayotaka kuiongoza nikipata ridhaa. Ndugu wananchi, mchambuzi maarufu wa masuala ya mawasiliano na maendeleo Bi Jocelyn Duffy aliwahi kusema hivi, nami namnukuu: maendeleo ni zaidi ya kutatua matatizo. Pale kazi yetu inapokuwa imejikita tu kwenye kushughulikia matatizo, basi kufanya hivyo hakuwezi kututoa kutoka kwenye hali duni tulionayo. Sana sana kunaturudisha pale pale tulipo. Kimsingi, kuegemea tu kwenye utatuzi wa matatizo kunakuwa hakufanyi mambo mapya na yenye tija kuzidi yale ujenzi wa madarasa. Wala hatuhitaji rais anayetafuta wapi kuna tawi jipya la benki akakate utepe kufanya uzinduzi. Wakati tulionao, wakati wa kuwa na rais atakayeongoza nchi yetu kwenye mambo makubwa na ya msingi zaidi. Tunahitaji rais wa kufanya mageuzi na mapinduzi makubwa ya kiutawala, kiuchumi na kielimu. Ndugu wananchi, nimejiandaa vizuri kuipatia nchi yetu rais wa namna hiyo. Nasubiri ridhaa ya chama changu, nasubiri kura za Watanzania wote kwa pamoja. Nataka nifikie ndoto ya kuwa na Tanzania yenye maendeleo makubwa ya haraka, jumuishi na yaliyoendelevu kwa mustakabali wa sasa na wa baadaye wa taifa letu. Kila Mtanzania anataka maendeleo. Ndoto hii ni ndoto ya kila Mtanzania. Nataka kuwa rais wa ndoto yako. Ndugu wananchi, endapo nitapata heshima, imani na dhamana ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yangu itajikita kutekeleza vipaumbele vikuu vitatu. Mosi ni kufanya mageuzi makubwa ya kielimu. Pili, kujenga utawala bora wa uwajibikaji. Na tatu ni kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi wa kisiasa. Kwa hiyo nitafafanua haya hivi vipaumbele vyangu vitatu ambavyo kama nikipata ridhaa. Cha kwanza nimesema ni mageuzi makubwa ya kielimu na teknolojia. Ndugu wananchi, hatuwezi kufanikiwa katika jambo lolote kuzidi kiwango cha fikra tulichonacho kwenye jambo hilo. Yaani kama una fikra ndogo, mafanikio yako yatakuwa madogo. Maendeleo yako hata binafsi hayawezi kuzidi kiwango cha fikra ulizonazo. Kwa hiyo la kwanza, kama tuna fikra ndogo, tutapata mafanikio madogo. Namna uelewa wetu kuhusu leadership, uelewa wetu kuhusu watu, uelewa wetu kuhusu uongozi, uelewa wetu kuhusu mahusiano ya kidiplomasia na nchi zingine yanategemeana na fikra tulizonazo. Kwa hiyo naweza nikasema change what you see by changing how you see. Mazingira yanaweza yakawa yale yale, ni paradigm shift, namna ya kuhama kifikra. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza kama nilivyosema ni mageuzi makubwa ya kielimu na kiteknolojia. We cannot develop beyond the level of our thinking. Kiwango cha fikra tulizonazo katika uchumi ndicho hicho hicho kitakachotuamulia aina na kiwango cha maendeleo ya uchumi. Ndugu wananchi, hakuna njia ya mkato katika kuyafikia maendeleo makubwa na ya kweli ya taifa letu. Hakuna shortcut. Msingi wa maendeleo ni fikra. Tofauti kuu iliyopo baina yetu na nchi nyingine zilizoendelea duniani si rangi wala fedha, bali ni fikra. Taifa lolote lile duniani linahitaji kupata maendeleo makubwa, ni sharti lifikirie kwanza kuinua fikra za watu wake. Katika muktadha huu, kufanya mapinduzi makubwa ya kielimu, kiteknolojia ndio kitakuwa kipaumbele cha kwanza cha msingi wa serikali yangu. Mnaosoma historia, Age of Enlightenment, karne ya 16, kumi na ngapi, Age of Enlightenment, ndipo mapinduzi ya viwanda yalitokea, kwa sababu watu walianza kufikiri, walianza kudadisi, walianza kuhoji. Tanzania tumetengeneza taifa la watu mediocre. Mtu anayeuliza anaonekana sio mzalendo, mtu anayebisha anaonekana sio mzalendo. Ugunduzi wote duniani umekuja kwa sababu watu wanahoji, they think. Ndio maana Einstein, watu wengi waliona apple inadondoka. Einstein, Albert Einstein aliuliza kwa nini inakuja chini haiendi juu. Wote waliogundua principles walifikiri. Kwa hiyo lazima tuunde taifa la watu wanaofikiri. Kwa hiyo lazima tufanye mapinduzi makubwa ya kielimu.
Kwa hiyo ndugu wananchi, nakusudia kuunda serikali itakayofumua kabisa mfumo wetu wa sasa wa kielimu ili kuanzisha mfumo mpya elimu utakaozalisha wasomi wenye maono, maarifa, ubunifu na ujuzi mahususi wa kutekeleza malengo ya kupata matokeo sahihi ya maendeleo yaliyolengwa kufikiwa na wadia kuliongoza taifa letu kuwa na shabaha za kimaendeleo tunazolenga kuzifikia katika kila sekta. Mageuzi haya makubwa ya kielimu yatakwenda sambamba na kukuza maarifa na ujuzi, teknolojia kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika sekta zote zinazohusika na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Binafsi najisikia vibaya sana kuwa na profesa wa uchumi ambaye hana uchumi alafu anawafundisha wengine wawe na uchumi. Najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana kuwa na injinia amesoma vizuri ambaye hawezi kututengenezea pampu ya kutoa maji kama hapa Dodoma water table iko juu, hawezi, anajiita engineer. Lakini sio kosa lake, ni mfumo wa elimu ambao mfanye huyu kijana aweze kubadilika. Ndugu wananchi, dhamira yangu ni kujenga nchi ya wavumbuzi na wabunifu wa mambo ya kimaendeleo, ni kujenga taifa linalojitegemea kiteknolojia, taifa la watu wenye uwezo wa kujiajiri na kujitegemea kifikra, wanaodadisi na kutafuta ufumbuzi wa kitaalamu dhidi ya kero, matatizo na kutusaidia kufikia ndoto kubwa zaidi ya maendeleo ya taifa letu. Taifa la uchumi wa viwanda utatokana na uwekezaji mkubwa wa kimkakati wa mageuzi ya kielimu, kiteknolojia na sio kauli mbiu na matamko. Nataka kujenga Tanzania itakayofikiria kwanza kutengeneza kabla ya kununua na kuagiza. Hiki ni kipaumbele changu cha kwanza. Kipaumbele changu cha pili ni utawala bora wa uwajibikaji. Ndugu wananchi, kukosekana kwa utawala bora na uwajibikaji kumekwamisha kwa kiasi kikubwa jitihada nyingi za kusukuma maendeleo ya nchi. Mathalan, kilimo kinachoajiri Watanzania wengi kimepuuzwa na kuporomoka, si kwa sababu serikali haina fedha za kutosha, bali kwa sababu tu serikali imepuuza na kuacha kutoa zaidi ya 80% ya fedha zilizoidhinishwa na bunge kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kilimo. Aidha, bila ridhaa wala idhini ya bunge, tumeshuhudia serikali ikiteketeza fedha nyingi katika ununuzi wa ndege ambazo zingepaswa kuelekezwa katika vipaumbele vingine vya msingi na vya haraka zaidi vya kimaendeleo. Ndugu wananchi, nakusudia kuiongoza nchi yetu katika kufanya mageuzi makubwa ya kikatiba ambayo pamoja na mambo mengine yatahakikisha tunakuwa na mahakama, bunge, tutakuwa na mahakama, bunge na taasisi huru ya kuzuia kupambana na rushwa isiyoingiliwa na serikali katika shughuli wala maamuzi yake kupitia mchakato wa katiba mpya. Kupitia mchakato wa katiba mpya tutaimarisha mgawanyo mzuri wa madaraka na kuhakikisha kunakuwa na mifumo imara ya kuwajibisha ndani ya utendaji wa serikali. Nitahakikisha nchi haipelekwi pelekwi tu na utashi na matakwa ya binafsi au nafsi ya rais wa nchi au ya kiongozi yeyote yule, bali inaongozwa kwa kuzingatia utawala wa sheria na mifumo imara ya kitaasisi. Ndugu wa Tanzania, nakusudia pia kuiongoza nchi katika kufuta sheria zote kandamizi kupitia mchakato shirikishi wa katiba mpya wa marekebisho ya kisheria. Serikali yangu itarejesha na kuimarisha uhuru wa kutoa maoni, demokrasia na shughuli za vyama vya kisiasa na asasi za kiraia ili kuongeza uwazi, ufuatiliaji, uadilifu, uwajibikaji wa pamoja katika uendeshaji wa nchi, matumizi ya fedha za umma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hicho ndio kitakuwa kipaumbele changu cha kwanza. Serikali yenye uwazi, serikali yenye uhuru wa vyombo vya habari, freedom of expression, freedom of speech, ndio serikali inayokusudia kuiunda kama chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya kuomba kuwa mgombea urais. Kipaumbele cha tatu ambacho ndio cha mwisho ambacho ninakusudia kuwa nikifanye nikipata ridhaa hiyo ni mageuzi makubwa ya kiuchumi. Ndugu wananchi, mfumo wa uchumi unaofuata na serikali iliyoko madarakani umepitwa na wakati na hauendani na mahitaji ya dunia ya sasa.
Yaani ni sawa unakuwa na typewriter unaileta saizi hapa. Haiko compatible popote hizi, eh? Ndio inavyofanya serikali yetu. Inatumia mfumo wa kizamani, nitafafanua vizuri huku nyuma, huku mbele. Ni mfumo unaodhibitiwa zaidi na serikali na ambao umeua nguvu ya soko katika kuamua mustakabali wa uchumi. Matokeo ya mfumo wa uchumi uliopo sasa ni taifa kuingizwa katika mzigo mkubwa wa madeni na kushindwa kutengeneza ajira na fursa za maendeleo ya kiuchumi. Nifafanue kidogo hapa. Taifa linaposhindwa, kimsingi wataalamu wanasema kusema hakuna ajira katika nchi ni uvivu wa kufikiri. Kwa sababu wajibu wa serikali ni kutengeneza mazingira watu wenyewe waweze kujiajiri. Serikali inapohodhi kila kitu inawafanya raia wake wawe tegemezi, na ndio maana biashara zinatakiwa ziandaliwe mazingira mengi, watu wawe wabunifu ili waweze kujiajiri. Kwa hiyo mtu huyo anasema kusema hakuna ajira, that is ni uvivu wa kufikiri. Kwa hiyo ninachokusudia, iwapo serikali ya CCM ikiachwa iendelee kuendesha uchumi wa nchi kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya kwa miaka yote, nchi hii itakuwa maskini kupindukia kwa karne nyingine. Ndugu wananchi, nakusudia kufumua kabisa mfumo wa uchumi uliopo na kuanzisha mfumo wa uchumi wa soko jamii katika nchi yetu. Huu ni mfumo unaolenga kuleta maendeleo shirikishi na endelevu kwa kila mtu. Ni mfumo unaokusudia kukidhi kiwango cha chini cha ustawi wa kiuchumi kwa kila mwananchi. Kimsingi, mfumo huu utaleta pamoja faida za mfumo wa ubepari na ujamaa na kuondoa kabisa hasara zake. Ndugu wananchi, wakati mfumo wa uchumi wa kibepari umethibitika kuwa sio mzuri kwa kusababisha na kushindwa kuziba pengo kati ya matajiri na maskini, mfumo wa uchumi wa soko jamii ninaokwenda kuanzisha utaziba pengo hilo kwa kutoa fursa ya kiuchumi kwa kila mwananchi, na wakati huo utatoa hifadhi ya jamii katika nyanja za ajira, huduma za afya, elimu, huduma nyingine za jamii chini ya utaratibu makini wa serikali yangu. Ndugu wananchi, wakati mfumo wa uchumi wa ujamaa umethibitishwa kuwa sio mzuri kwa kuminya fursa za watu kumiliki mali na kufanya biashara huria au kuwa nguvu za ubunifu na ushindani wa soko, mfumo wa soko jamii unakwenda kuachilia fursa zote hizo kwa Watanzania. Ndugu wananchi, kupitia serikali yangu nchi yetu inakwenda kuwa na swali na tunachukua mazuri kutoka kwenye ujamaa. Kwa hiyo tunakwenda kuunda serikali ambayo itamfanya kila mtu aone Tanzania ni mahali pazuri kwa kusonga mbele. Ndugu wananchi, mfumo wa soko jamii ndio jibu la kufuta na kuimarisha ukuaji wa sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi inayoajiri zaidi ya 80% ya Watanzania. Kwa miaka mingi sekta ya kilimo imeporomoka sio tu kwa sababu ya serikali kutofanya uwekezaji makini na kuwawezesha wakulima, bali kwa kushindwa kuvutia uwekezaji wa masoko. Kilimo kimekuwa hakilipi si kwa sababu ya kukosekana kwa zana bora za kisasa za kulimia, bali kwa sababu ya kukosekana masoko ya uhakika. Mfumo huu mpya unakwenda kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi na kuvutia ushindani wa masoko mengi kwa ajili ya mazao hayo. Kupitia mfumo wa uchumi wa soko jamii, ninao uhakika kwamba mamilioni ya vijana wa Tanzania wote kwa ujumla watakwenda kupata ajira nyingi na za uhakika kupitia shughuli nyingi za kibiashara na uchumi zitakazowezeshwa na sekta binafsi iliyo huru na inayosimamiwa vyema. Watanzania wenzangu na marafiki wa nchi yetu, yapo mengi yatakayofanywa na serikali yangu pindi nikipewa ridhaa ya kugombea na chama changu na pindi nikichaguliwa kuwa kwa kura nyingi kuongoza nchi yetu. Napenda kusisitiza tena, kwa uchaguzi huu umewapa fursa ya kupata rais bora ambaye hajawahi kutokea katika nchi yetu. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kuwasihi kuwa nyote mjitokeze kwa wingi katika kusikiliza kwa kina Maono, sera na ilani za vyama na wagombea. Pimeni sawasawa bila kuweka ushabiki. Endeni mkachague yaliyo bora kwa mustakabali mwema wa taifa letu bila kujali ushabiki mlionao kwa vyama vyenu. Nirudie tena hapa, niwasisitize Watanzania, nimesema maendeleo yetu yatatokana na ubora wa fikra tulizo nazo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, tunapokwenda kufanya uchaguzi mwaka huu, tusikilizeni, tupime. Ndugu wa Tanzania, uchaguzi ni maisha. Uchaguzi ni swali linalomhusu kila mtu. Kila mtu ahakikishe anapiga kura na anachagua sawa sawa. Mwanafalsafa wa Kigiriki Plato aliwahi kusema, nami namnukuu, napenda kuambia wale wote wanaodhani, namnukuu Plato hapa, anasema napenda kuambia wale wote wanaodhani siasa haiwahusu kwamba moja ya madhara ya kukataa kujihusisha na siasa ni kwamba utaongozwa hata na watu uliowazidi kiakili. Kwa hiyo mtu yoyote anayenisikiliza sasa na Mtanzania yoyote anayenisikiliza sasa anayesema siasa haimuhusu, hata kama una akili kiasi gani, hata kama wewe ni genius, hata kama wewe umesoma sana, usipojihusisha na siasa unaruhusu wajinga wa kuongoza. Na kwa kujua ni kwa kiwango gani taifa letu lilivyo, tutafakari bunge letu linavyoendeshwa, tutafakari mahakama zetu zinavyoendeshwa, tutafakari watumishi mbalimbali wa umma wanavyofanya kazi, tutapata majibu tukijilinganisha na watu wengine. Mwisho wa kunukuu. Na kwa upungufu wao wa akili watafanya maamuzi ya kitu kinachohusu maisha yako. Ukiruhusu watu wenye upungufu wa akili, wewe umekataa siasa, wale wajinga watafanya maamuzi dhidi ya maisha yako. Wataamua sukari yako ununue vipi, mafuta ya magari yawe na bei gani, kiatu unachovaa kiwe cha bei gani. Hao wajinga, kwa sababu umewaruhusu wakae kwenye viti vya mbele. Na kwamba mjitokeze kwa wingi mkuu utakaofanyika tarehe 25 Oktoba. Ndugu wananchi, kama alivyosema mwanafalsafa Einstein, problems solved by the same level that created them. Yani matatizo hayawezi kuondolewa na fikra zile zile zilizosababisha matatizo hayo. Tupate mengi tulionayo kama taifa tangu tupate uhuru hayawezi tena kutatuliwa kwa kiwango kile kile cha akili ndogo kilichotumika kuyasababisha. Akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Tanzania inastahili kilicho bora zaidi. Mageuzi makubwa yanakuja sasa. Nataka kuwa rais bora wa Tanzania yetu. Nataka kuwa rais wa ndoto yako. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you very much. Thank you very much, Reverend Msigwa. Sasa kwa maelekezo yako nafikiri unaweza ukachukua maswali matatu kutoka kwa watu watatu na baadaye tutamaliza. Asante sana. Mheshimiwa Rais.
Devo, piki na. Nataka nichague mwenyewe.
Sawa, haina shida.
Eh? Haya.
Haya, brother kule nyuma mwenye miwani.
Mheshimiwa Msigwa,
Utataja jina na chombo.
sawa. Mheshimiwa Msigwa, mimi naitwa Katare, naandika kwenye Daily News. Mheshimiwa Msigwa, Watanzania walio wengi wamezoea kuona ukifanya siasa zako kupitia ubunge wako wa Iringa mjini. Sasa leo umetangaza kugombea urais kupitia chama chako, na wewe unakuwa mtu wa pili mpaka sasa kuonesha nia ya kugombea kupitia chama chako baada ya Mheshimiwa Lissu, na pengine watakuja wengine wengi kabla ya mchakato wa mchujo. Itakapotokea pengine chama chako hakijakuthibitisha kugombea kupitia Chadema, nini plan B ya siasa? Ndio mwisho wa siasa au utafanya Amini utafanya kari yako ya siasa kupitia platform gani?
Na kwa sababu ya mazingira tulionayo niwe na ya swali. Excuse me. Nashukuru kwa swali ambalo hata wananchi jimboni kwangu wamekuwa wakiniuliza. Nimeomba ridhaa ya kuteuliwa na chama changu. Na sio jambo geni. Tumekuwa na michakato mbalimbali hata kwenye vyama vingine. Ikiwa chama changu kitanipitisha niwe mgombea wa urais, maana yake ubunge sitagombea tena kwenye jimbo langu. Lakini chama changu kisiponipitisha kikamteua mwingine, mimi nitaungana na huyo aliyeteuliwa na chama changu kumpigia debe, lakini nitagombea jimbo langu la Iringa mjini. Kwa kifupi niseme. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanachekelea kwamba Msigwa ameondoka huko Iringa, wawe wanaomba labda chama changu kisinichague. Kikinichagua, I'm coming back.
Shida iko pale pale.
Shida iko pale pale.
All right, who's next? All right, who's there?
Asante, naitwa Brighton Masalu kutoka Damka TV. Mchungaji Peter Simon Msigwa, kwanza nafikiri Tanzania wanashukuru kwa nia yako hii, lakini hivi karibuni majuzi miongoni mwa mbunge mwenzako ambaye Watanzania wanamwamini kama mtoka kwenye chama kimoja, Mheshimiwa Silinde amezungumza na Watanzania bungeni akibeza sana uwezo wako kwamba leo hii Mchungaji Peter Msigwa anatangaza urais, Msigwa huyu huyu ambaye sisi tunamfahamu. Sasa pengine kwa sababu yeye ameungana na Tanzania kupitia bunge, pengine unazungumza vipi hoja za Mheshimiwa Silinde kwamba anakubeza kwamba huna sifa yote kwa nani rais wa nchi hii? Karibu.
Kwanza kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni jinsi anavyomfahamu mtu, na nisingependa nimjadili sana kwa sababu tutahamisha mada, lakini nachoweza kusema, hiyo njia nimeshawahi kuipitia. Nakumbuka kwa mara ya kwanza ni wakati nagombea ubunge kule Iringa, watu walikuwa wanasema haka katagombea ubunge, haka kataweza haka. Sasa kwa kawaida tumetofautiana namna ya fikra. Wengine wana mawazo ya kitai na tai huwa wanaenda juu sana, wana maono mapana. Wengine wana mawazo ya kuku, wao wanawaza kula minyoo. Sasa mimi ni mtu mwenye mawazo makubwa ya tai. Wataalamu wanasema tai ana uwezo wa kuangalia maili 5. Ndio maana akitoka angani huwa anaweza na point nyoka pale chini. Kwa hiyo mimi naangalia mbele. Kwa hiyo siwalaumu watu wana mawazo. Mwingine ana uwezo wa kuona kilomita 1. Mwingine ana uwezo wa kuangalia mita 100. Mimi naona mbali sana. Mimi naona ninaweza nikaibadilisha Tanzania hii, sababu ninazo, uwezo ninao, naweza nikaichange Tanzania hii. Kwa hiyo ana mawazo ya kusema hivyo, ni haki yake.
Okay, mwisho. All right, brother kule mwenye jezi.
Na naitwa Michael Msilo, niko ITV.
Okay.
Mheshimiwa Msigwa, tulikuwa tunapenda kufahamu kwamba chama kimekuwa kikilia muda mrefu kuhusiana na tume huru ya uchaguzi. Na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na wewe umetangaza nia ya kuwania urais. Unafikiri kwamba ni yapi maoni yenu sasa katika kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi?
Nimekuja hapa kama mgombea urais. Mimi sio msemaji wa chama. Chama chetu kina mwenyekiti ambaye ni Kamanda Mwamba Freeman Aikaeli Mbowe, na masuala ya namna gani tutakwenda kwenye uchaguzi, tutafanya nini, hayo ni masuala ambayo yanaamuliwa kwenye vikao vya chama, na hapa haitakuwa platform sahihi kuzungumzia masuala kama hayo ambayo lazima yawe ya sauti moja kama chama. Lakini tutakwenda kwa uchaguzi, iwe tume huru isiwe tume huru, kwa sababu hatutaki kuachia goli hawa jamaa wa CCM. Hiyo ninaloweza kusema.
Asante sana, maswali matatu yamekwisha. Reverend, labda kama una last.
One more for a favor.
Huh? One more?
Favor for Mr. Fred.
Kutoka kwa nani? Okay.
Mchungaji Msigwa, naitwa Brighton, Damka TV. Hivi juzi tumeshuhudia wa jimbo la Kongwa, Watanzania wengi wanamwita spika. Ametoa mambo mengi sana mle bungeni kwamba wewe nafasi yako ya uchungaji hufai kabisa kwa lolote lile. Wote kaongea mbele ya Tanzania. Sasa tuhuma za spika hizo, maana urais ni taasisi. Unapotofautiana na swala la urais ni taasisi ambayo ni nyingi sana. Uone kama tuhuma za spika zinaweza labda pengine zikawa ni kama ukuta ama nyenzo za kuzuia nia njema ambayo uko nayo ya kuongoza Tanzania kwa ujumla. Karibu.
Swali lako linafanana na la mwanzo tu. Ninachoweza kusema, nisingependa nitumie platform hii kuzungumza mambo ya watu binafsi. Unapoomba uongozi, wananchi na jamii kwa ujumla inayo haki ya kupakenyua kwa palako kama linanuka, koti wafungue, likoje. Unaweza kuwa umevaa suti nzuri hapo kunyuma shati limevaa nini? Imechanika. Mimi nimeomba ridhaa ya uongozi. Mimi sio aina ya mtu ambaye hataki kuulizwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayo haki ya kusema anachokitaka. Watanzania waseme wanavyotaka, lakini sipo kutumia platform hii kujaribu kumwataki mtu. Nitakuwa nafanya jambo ambalo sio sahihi. Mtu anaweza kusema chochote, mwisho wa siku haya mambo yatathibitishwa. Na wengine wanatumia bunge kwa sababu wana immune, lakini nisingependa kutumia platform hii tukahamisha mjadala. Shughulikeni na nini nitafanya nikipewa ridhaa ya kuongoza nini nchi. Haya mambo mengine hayo tutakutana kwenye majukwaa. Asante sana.
Done.
Asanteni sana jamani. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Thank you for coming.
God bless you all. Unaondoka?
Yeah, ngoja tuongee na wewe.
Huh?
Yeah.
Free, you can speak.